Hiyo nachotaka kusema kuhusu somo letu la mwisho wako umeamliwa, ni muhimu sana ukatambua kwamba umezaliwa kwa kusudi na mpango wa Mungu, si kwa mapenzi yako. Ndugu zangu wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, tambua ya kwamba liko kusudi ambalo limekuweka wewe kwa duniani. Mimi kama Prophet Paul nimewekwa kwa ajili ya kutimiza lile kusudi lililo jema, na iko baraka ambayo Mungu amekusudia ndani ya maisha yako. Kwa hiyo lazima akufurahishe, lazima akuinue. Naomba tuangalie kitabu cha Mathayo kwenye somo letu hili mwisho wangu umeamliwa. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe akiwa akizungumza katika hali ya Injili alipokuwa hapa duniani, akazungumza yeye mwenyewe kitabu cha Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 28. Anasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Anasema baada ya hayo, yani anasema baada ya hayo, baada ya hayo. Basi baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kukamilika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kwa kumbe unatambua, tunarudi sasa kwenye hali ya kawaida. Lazima utambue, lazima ujue ya kwamba iko kusudi la mimi na wewe kutimiza kile kilichokuleta duniani. Alipoona kwamba yote, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kutimiza, kukamilika, manake yote. Listen, lazima tujue. Na ndio maana kanisa la GRCI nawaambia sina muda wa kuhudhuria kwenye misiba, kwa sababu Mungu amenipa nguvu, Mungu amenipa kibali, Mungu amenipa heshima, ili Mungu akuinue, akuguse popote ulipo. Distance is not barrier. Umbali sio tatizo. Lazima uamini, lazima uelewe kile alichokukusudia Mungu ni jambo la baraka. Anakuwazia mema, mawazo yake ni mawazo mema. Kwa lazima utambue, lazima ujue lile kusudi. Sasa Yesu amejua hapa. Unajua Mungu yuko hivi. Anaweza akakwambia wewe ni mheshimiwa, wewe utakuja kuwa mbunge, wewe utakuja kuwa rais, wewe utakuja kuwa waziri mkuu. Lakini anapokuambia hakwambii mapito hapa katikati, anakuambia mwisho ni pale. Mapito yake hakwambii. Maana yake angekwambia na mapito, hata wewe waziri mkuu usingeutaka. Yusufu anaambiwa utakuja kuwa waziri mkuu wa wapi? Wa Israeli, wa Misri, sorry. Lakini kwake ikawa ni shida. Shida ikaanzia wapi? Kumbe waziri mkuu kuna gereza. Kumbe waziri mkuu hapo hapo kuna kusingiziwa. Kumbe waziri mkuu hapo hapo kuna mateso kede kede, kuna kuuzwa. Kwa lazima utambue, mtu wa Mungu, ulichopewa hutaki kulia, hutaki kuhangaika. Watu wengi nimeona katika mazungumzo yao wamekata tamaa. Katika mazungumzo yao wanalia, katika mazungumzo yao wanaongea vitu vya kinyonge. Hapana, hutaki kuogopa. Tambua ya kwamba Mungu amekuita, Mungu amekuchagua, Mungu amekupa kibali, Mungu amekuzaa kuwa mshindi. Glory to God. Wewe ni mshindi. No matter unapitia nini, no matter unapitia lipi, no matter unapitia lipi, no matter wamekuzuia mara ngapi, no matter wamezuia mangapi, na amsha kilicho ndani yako ufike mbali, usonge mbele. Hutakiwi kulia tena, hutakiwi kuangamia. Mungu Yesu anasema hapa, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Somo letu linasemaje? Somo letu linasemaje? Unanifuatia, unaweza ukaniuliza, unaweza ukaangalia kwa haraka. Mwisho wako umeamuliwa. Kwa mwisho wako umeamuliwa. Sasa kama mwisho umeamuliwa, lazima utambue. Kama mwisho umeamuliwa, lazima ujue.
Manake Mungu alipokuumba alikuwa ameumba package nzima. Na kuna vitu vingine ili akufikishe unapotakiwa kufika lazima upite kwenye magumu, lazima upite kwenye shida, lazima upite kwenye magumu. Na ukishapita kwenye magumu ndio unanolewa. Okay, let's say wewe ni kiongozi. Kama kiongozi lazima upite kwenye magumu. Na magumu hayo ndio yanakufanya uwe mnyenyekevu kwa watu. Magumu hayo ndio yatakufanya upende watu, usaidie watu, uguse watu, uguse kila nyanja ya maisha ya mtu. Mwisho wako umeamuliwa. Kuna watu wengi sana ukisikiliza, hata ukiangalia kwenye social media, watu wengi wamekata tamaa. Iko taarifa njema. Kipo kibali ambacho Mungu amekusudia kwako. Kwa hiyo usiendelee kulia. Atakuvusha kutoka hapo ulipo kupitia mkono wa nabii. Maana kwa mkono wa nabii Bwana aliwatoa watumwa katika nchi ya utumwa. Okay, naomba tuangalie andiko lingine. Mwingine hapa ananiambia mimi bwana uzee. Mungu hanaga cha uzee. Mungu akisha amuru kwa mtu, ameamuru tu kwamba huyu lazima avuke, kwamba huyu ni mshindi, utakuwa mshindi tu, no matter watu wanataka ama hawataki. Naomba tuamini pamoja na tuvuke pamoja, tukae washindi kwa pamoja. Abrahamu anasema yeye na mke wake, mke wake amefikisha miaka 80, alafu malaika anamwambia mke wako atabeba mimba. Yeye mwenyewe akacheka, miaka 80 ni kitu gani hiki? Mambo ya umri si kitu kwa Mungu. Kuna matajiri na wajua ni mabilionea mpaka sasa, wameacha vitu vikubwa, lakini wametajirika kwenye miaka 80, miaka 90. Namjua Baba Abraham amepata mtoto miaka 100 hiyo, miaka 99. Malaika anamwambia tumekuja leo, tutakuja tena mwakani. Ila mwakani tarehe kama ya leo, siku kama ya leo, tumbo la mkeo litabeba mimba. Lakini kuanzia hapo alikuwa amezungumzishwa sasa, ameambiwa kile alichokusudia Mungu kwenye maisha yako hakiwezi kupingika na mwanadamu yoyote. Na Mungu anapomwandaa mtu anaandaa watu wa aina yake. Amekuzaa ukiwa kijijini Ludewa. Sasa lazima ili akupaishe atengeneze njia ya kuja wewe Dar es Salaam, hata kuja kwa gari, kwa lori iliyobeba viazi. Hata ukija kwa gari imepakia mifugo na wewe uko umejichanganya kama mfugo. Ila Mungu anataka tu utimize ile mission aliyoweka ndani yake, kwa sababu ukishindwa, Mungu hana kawaida ya kushindwa. Mtazamaji, lazima uelewe kwamba Mungu ameweka kusudi. Watu wengi wanasema kupambana na watu, kushindana na watu. No, achilia kila alichokuachilia, alichoachilia Mungu ndani yako kwa watu ili waone. Mungu anaenda kugusa watu walio wengi. Huu ni mwaka wa kazi. Acha Mungu akakufurahishe, acha Mungu akakupe furaha ya moyo wako. Mwingine anasema mimi ni mdogo, siwezi kufanya chochote. Kwa nini unasema wewe ni mdogo? Naomba tuangalie, kuna mtu mmoja ametawala akiwa na umri wa miaka 8. Miaka 8. Oh, glory be to God. Miaka 8 mtu anatawala, miaka 8 anakuwa mfalme. Miaka 8. Sasa mwingine anasema ndio maana mambo ya umri mimi huwa yanisumbui. Mwingine anasema unajua bado mdogo sana. Bado mdogo wapi? Nani kakwambia? Hiyo mambo ya udogo, mambo ya umri, nimezeeka hapa siwezi kufanya chochote. Mungu aweza fanya lolote kwa wakati anaotaka yeye, kwa yoyote.